Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga avunja ukimya kuhusu uchaguzi unaongojewa kwa hamu wa 2027. Kulingana na chanzo hicho cha kuaminika cha habari, hatimaye kinara wa ODM Raila Odinga kwa mara nyingine amevunja ukimya wake na kufichua atakachofanya iwapo atafaulu na kupata kazi ya AU. Katika taarifa yake iliyosambazwa mtandaoni siku ya leo, kinara wa ODM Raila Odinga anasikika akizungumzia uchaguzi wa 2027. Amethibitisha kuwa hata akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa AU bado ataweza kurejea katika uchaguzi wa 2027 iwapo Kenya itamtaka arejee. Zaidi ya hayo, haya yalijiri baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kuchaguliwa kuwa mwenyekiti ajaye wa AU ambayo ina makao yake makuu nchini Ethiopia. Zaidi ya hayo, viongozi mashuhuri akiwemo Rais William Ruto wamekuwa wakimfanyia kampeni na pia kumpa uungwaji mkono mkubwa. Wakati huo huo, kiongozi wa ODM Raila Odinga aliidhinisha Hassan Joho na Oparanya kuongoza ODM iwapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti ajaye wa AU. Hata hivyo, mtazamaji, tusubiri tuone ikiwa kinara huyo wa ODM Raila Odinga atachaguliwa kuwa mwenyekiti ajaye wa AU. Je, ni yapi maoni yako? Kumbuka kulike video hii na usubscribe. Hii ni Simulizi Media.